Maji hayana mbadala. Maji hayana mbadala. Kwenye usafiri ukikosa bajaji unaweza ukapanda pikipiki, unaweza ukapanda bodaboda. Maji ni maji yenyewe. Na tumekubaliana Mheshimiwa Waziri, tunapoelekea huko huku mbele tunakokwenda, taasisi zote hizi zinazokusanya watu ziwe na maji. Na kwa kuwa leo mko hapa wakurugenzi pamoja na watendaji wakuu, tunapotoka sasa hivi tunavyosema tupate maji kila kijiji, vijiji vyote vilivyosalia, wekeni pia kwenye diary zenu. Sitaki kusikia wanafunzi wanaenda na vidumu vya maji mashuleni. Kila shule ya msingi ya sekondari iwe na kisima cha maji, wanafunzi wapate maji pale pale. Hii mambo ya kila mwanafunzi amefunga na kigudulia pembeni, hii ni mambo ya zamani hayo. Kila shule ya msingi ya sekondari pawe na maji. Kila zahanati, kituo cha afya pawe na maji. Kwa hiyo scope yetu ile tuliyosema vimebaki vijiji 1500, wekeni mapping hiyo, ramani hiyo. Kila shule hapa nchini iwe na maji. Kila zahanati, kituo cha afya, hospitali viwe na maji. Inaweza ikawa mradi au kisima. Mitambo tunayo, ndio. Kwa hiyo twendeni tukalifanye hilo.